Yes, kama baba nimejaa tele, nimejaa kama Shalulile, napiga kishaulile shaulile tu. Sasa mimi mwendo wa Shalulile tu. Sasa sema afunge. Yule pale tayari. Sisi tuna Shalulile Jangwani. Wao kina Chedo kina Dumbia kule Msimbazi, mateso ya nini sasa? Alafu sasa bana, nilichokigundua mpaka sasa hivi Ligi Kuu Tanzania Bara ishajitenga kwamba kuna timu sasa hivi likicheza wana imani nao nalifungia video supporter. Ila kwa sababu sisi tuna magoli yale ya Winome yale. Acrobatic cave. Hatufungii video supporter kaka, kama unavyoona magoli yetu yote. Hey. Eh? Kaka, ndio maana nimekwambia aloletewa ile video supporter mtoto wa Mudi. Sasa tujaletewa wewe, hebu niambie. Leo hii kuna video supporter humo ndani? Ukimwona mpaka mtu anafungiwa video supporter, ujue moja kwa moja na pila kombolela, pila ya chukuchuku. Kwa wale watoto wa Mudi watakuja kurukaruka kesho kutwa kule, nasikia hata uwanja wa Uhuru washaukimbia tayari. Wapo kule nyumba ya maajabu kule Mbweni kule. Sasa wewe subiria kesho kutwa kama hajafungiwa tena. Muda wote unaambia goli likifungwa tunaenda kuangalia kwenye video. Lakini magoli yangu ya Winome yote huwezi kwenda kuhangaika kwenye video support. Ukimwona mpaka timu wa refa anaenda kuhangaika kwenye video supporter, ujue unapila chukuchuku, unapila janja janja. Wewe mpaka sasa hivi timu inaotia fora timu gani sasa hivi? Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ana kadi nyekundu tatu, yani kila mechi kadi, mechi ya pili kadi, mechi ya tatu kadi. Wala watoto sio wanakunywaga smart jino wanavyoenda kucheza sijui. Sasa sheria juzi imetoka kuitunga hapa. Kwanza kwenye mpira miguu sheria ipo wazi. Iko hivi, mtu akipiga hat-trick ya magoli, yani akifunga magoli matatu, Zuaga anaondoka na mpira. Sasa kwao kule mpaka sasa hivi wana hat-trick ya kadi nyekundu au red card. Sasa sheria itakayofuata ni nini? Kwa hiyo naomba sheria ifuatwe kwamba alokula mpaka sasa hivi hat-trick ya red card kwenye mechi inayofuata kuna mawili. Aidha nyang'anywa pointi 5 au kwenye mchezo husika wa mchezo wa 4 inatakiwa asicheze. Sheria ifuatwe ndugu zanguni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nitakuwa ligi hii nitakuwa ifikia kipindi tu tunaheshimiana. Sio na pira lako chukuchuku unataka kushindana na Yanga. Angalia kwanza huyu nani huyu JKT Tanzania K Sungusungu. Kashindwa hata kuchomoa mguu mmoja. Yule mwenzie nani na Mungu ule. Nilimpa kibajaji kachomoa tairi moja. Huyu kosi nimempa nini meza juzi kachomoa mguu mmoja. Huyu wa leo sasa tukawa tunamuuliza ile swala la Pacome, wewe ndio ulomuumiza Pacome, kaitikia naam. Kachukua migoli yote ya fantastic pale. Kashindwa hata kuchomoa mguu mmoja pale. Tumempa 5G. Nini 4G, tumempa kipigo cha 5G 4G. Na pale tumemuonea huruma. Vinginevyo alikuwa anakula saba yule. Kwa hiyo tuambie kwenye ligi kuu Tanzania bara, msimamo tushaukamata. Msimamo hawezi kuongoza mtu mwenye red card. Unakaje kule juu na wakati una mikadi miekundu? Yaani unaambia kwenye mechi ya mwezi wa 10, haki ya Mungu asipokula umeme wale wote mpaka na Mangungu mpaka wachezaji wao mpaka na benchi la ufundi sijui kwa wale watoto wale. Sasa wao kila mechi unaambiwa mikadi. Wao kila mechi kadi. Wale watoto sio wanakunywaga kwa nani rubisa wale. Sasa wewe unaambie timu gani sasa hivi inaongoza kwa mikadi? Kila mechi kadi na kesho kutwa kadi nyingine. Sasa mechi hiyo inatakiwa asicheze au nyang'anywe pointi 5. Sio na hat-trick ya kadi nyekundu au sheria. Sio na hat-trick tayari ya kadi nyekundu au kwani kwenye mpira miguu anasemaje? Mpira miguu ukifunga magoli matatu unaondoka na mpira. Sasa yes tayari kashaondoka na kadi tatu tayari. Kwa mechi inayofuata itakuwa asicheze au nyang'anywe pointi 5. Ni timu ambayo inatia fola. Haya, leo nyewe waandishi wa habari, leo tumefungua video supporter? Hakuna. Haya, toto la Mudi subirieni kesho kutwa. Angalieni watakapofungua video supporter. Kwa magoli yanayotakiwa mjini kama haya kina Shalulile. Hebu umemwona Sugar Boy kwanza. Sugar Boy, yani huyu Manqoba huyu. Huyu Manqoba kaka hataki kuangalia jina la mtu kwamba jina lako kubwa eti ndio unaweza kucheza. Yeye anachoangalia kwenye mazoezi unajituma. Hebu angalia Sugar Boy kapewa dakika kadhaa kadhaa, angalia alivyoonyesha cheche pale. Anachukua mali, anaweka gambani, anashusha chini, anaachia fantastic. Lakini kaonyesha yani kwenye mechi itakayofuata dhidi ya Pamba, Sugar Boy lazima. Yani lile swala la Ane Olokelo, mimi naona anakwenda kuvaa mikoba yake Sugar Boy. Albert Kangwanda ni mtu mmoja na nusu, mtu mbabi kaka. Anagusa yule baba, anapiga kichwa kamshange, anachukua mali anaweka mguuni. Kichwa anapiga vichwa kamshange kaka Albert Kangwanda. Yani kwenye kile cheo alichopewa kule kwao kule nani kule Zambia kule. Kule alikuwa ni nani wanasema ni MVP. Kaka hakuwa unaomba mbamba. Wakati anakuja Tanzania mimi nilimtabiria. Tena nilikutana na wewe siku moja nikawa nimekwambia huyu Kangwanda msimu huu asipobeba kiatu cha Golden Nefo niitwe Bobby. Nimekaa pale na ukimwanga we ngoja, man the match ni nani leo? Man the match leo ni Albert Kangwanda. Anaonyesha ule mwamba yule Albert Kangwanda unavyomwona wewe yule Albert Kangwanda, yeye ndi mwalimu wa chama. Sasa kama mwalimu wa chama, sasa kwa nini asitupie magoli yote ya Kev? Kwa unajisikia bwana, tunapochukua mchezaji, sisi tuchukue mchezaji oya oya. Alafu ukiangalia Yanga hii, watu wanashindwa kuiroga. Kwa mfano yule kocha wewe unaweza kumloga kocha Manqoba. Haya, kwa mfano sasa watu wanaenda kwa mganga kienyeji. Bwana nataka niiroge Yanga.
Tutajie jina la kocha, maana lazima waze na kocha ujue. Haya sasa unamtamkia mganga bwana anaitwa Manqoba. Sasa yule asiposikia vizuri anaandika Manqoba. Mwambie Manqoba. Haya kula anaandika Manqoba. Kwa hiyo lazima mfeli wewe uliokwenda kumloga kocha na wewe na mganga wako wote. Kwa hiyo Yanga hii hailogeki, na Yanga hii kukutana na Yanga hii bora ukutane na Israeli mtoa roho kuliko Yanga. Baba, Yanga inagonga kaka. Yanga inakimbiza mchaka mchaka kaka, ana mpira tena huyu kocha anachompendea hana mpira kurudi nyuma, na alishawaambia wachezaji mpira kurudi nyuma siutaki, ukileta mpira kurudi nyuma mechi inayofuata bench. Na ndio maana wachezaji wote ukiangalia mpaka sasa hivi viungo anafunga, striker anafunga, mpaka mabeka anafunga. Kwa mfano tunaona leo tayari Baka kafunga kaweka, yule nani yule namba 3 yule Boka kaweka. Kwa hiyo jinsi gani kwamba sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna anamtegemea mchezaji mmoja tu ndio mfungaji, na ndio maana muda wote video supporters zinawaangalia, lakini kwetu kuanzia beki yani kasoro Diarra itakuja kufikia hata Diarra mwenyewe atakuwa na wakanda baba wataokota sasa hivi. Huyu Kangwanda ni mtu mmoja na nusu kaka. Magoli yote ya Kevo. Au mnasemaje ndugu zangu? Yanga ni hatari, wewe ni yenu kukutana na Israeli mtoa roho kaka. Baba msukani tayari tunaongoza msimamo wa ligi. Yani sasa mama yangu mwamba wa hapa kaka, mwamba wa hapa, mwamba huyu, mwamba huyu, mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa. Baba wakati namleta hapa, nani Shashamani Peter Shalulile, kazeeka kwenye mechi dhidi ya Coastal Union hapa aliwakanda. Sema ile ni video support ikakataliwa, ila leo akawauliza hapo vipi, leo imekubaliwa. Sasa tunaona, unajua maana ile ya kwenda amefunga goli hapa akaweka kwenye mguu wa nane ule msasuku kwa unafuta vutu, unajua maana yake pale kwamba tayari mguu sasa safishika. Sasa yule atakuwa anashindana na Albert Kangwanda. Sasa kwenye kiatu cha Golden Leaf weka Kangwanda, weka Shalulile hapa baba, tayari sisi tunasema sisi tuna Shalulile Jangwani, wao akina yule nani haya nuni nani mchezaji leo Dumbia, sisi tuna Shalulile Jangwani, wao akina Dumbia huko Msimbazi, mateso ya nini? Haya, kila mmoja atambe na striker. Sisi mpaka sasa hivi tumewafunika, sisi hatuna red card, wao na red card kibao kule. Kwa tuambie watoto wa Modi, mpira wa kiuniuni jamani, ligi yetu ipo mbali, ligi yetu ipo juu, mpira kiuniuni ushapita na wakati, na ndio maana anafungiwa. Wewe tuombe lazi wewe. Yaani wewe Shalulile umfananishe na Dumbia, wewe tuombe lazi. Haya twende sasa kwenye msimamo pale. Haya Dumbia na magoli mangapi na Shalulile na magoli mangapi? Kwa ni striker la goli na magoli mangapi mpaka sasa hivi kaka? Unapomzungumzia Shalulile unamzungumzia Osmane, sijui unaelewana sijui. Yaani unapomzungumzia, nimekwambia hivi, unapomzungumzia Shalulile ni sawa sawa unamzungumzia Osmane, sijui unaelewana sijui. Kwa tuambie watoto wa Mode, huyo anayemlinganisha Dumbia na Shalulile, mwambieni huyo anaonekana anakuaga kasha kunywa rubisa kaka. Baba hii Yanga yaani ni hatari kaka. Magoli yote fantastic kaka. Kwa hiyo kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji, huyu tayari kashaacha ndala kala chuma 4 zilizosimama. Tena huyu kashindwa hata kutoa mguu mmoja. Sasa kwenye mechi dhidi ya Pamba Jiji na yeye aje hapa tuje tumkange na yeye pia. Bwana Yanga inapiga na kutana na shetani. Magoli yote winome. Au kuna gari goli watuambia watoto katika magoli manne yote yale. Naambia kuna goli gani la cha kubanga pale? Au goli gani ambalo limeenda kuchunguliwa? Kwanza video support leo ikuwekwa kabisa, ikuwemo kabisa kaka.
Kileleni.
Kaka tunapepea kama kumbikumbi baba, baridi linapiga linagonga, ni hatari. Baridi ni kali. Ndio maana wewe mtoto wa muda anapiga kelele oh. Amecheza michezo mingapi mpaka unasema unaongoza ligi kuu? Haya, muuliza sasa hivi yuko wapi? Yuko mabonde kuinama anacheza na kocha Zaga. Wote wanacheza watoto kwa watoto, ucheza sehemu moja baba, ujitenga na watoto kaka. Kaka. Hatu acrobatic kaka baba, magoli ya Winome kaka. Magoli yote ya Uyangasule kaka.
Piga kama Shalulile sasa ile.
Bwana unaambiwa
Piga piga piga. Ehe. Hiyo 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 hiyo.